Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kile. Rahma na amani zimwende bora manabii, kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama gisi nilivyokuelekeza hapa, hizi dawa hizi mnazoziona hapa ni mujarabu kwa kusafisha nyota. Dawa hii ni dawa hatari sana kwa wale ambao wanahitaji kuvuma, wale ambao wanahitaji kusafiri, wale ambao wanahitaji kwenda nchi watakayo, wale ambao wanahitaji kupendwa na mabosi, wale ambao wanahitaji kusikia, wale ambao wanaohitaji kusabiliwa, wale ambao wanahitaji kuhukumu, wale ambao wanahitaji vyeo, wale ambao wanahitaji vitu tofauti. Kwa hiyo ikiwa unautaka kutumia mambo haya, dawa hii unayoona ya unga siko mchanganyiko tofauti. Dawa hizi ni mujarabu ambao hatari sana. Hii dawa mnayoiona hapa ni marashi rose, nadhani kwa kila mtu anaifahamu. Dawa hii inaitwa muosha fedha, ni mafuta ya muosha fedha. Haya ni maji ya marashi rose. Hii rose ni dawa ambazo zinatakiwa kuchanga na ni dawa ambazo zinaenda kwa maziwa. Basi ikiwa utachukua dawa hizi zifuatazo, zina miti aina tano. Kuna mnyonyo, mbahazi, mosha fedha, nyota nyeupe, mkunde kunde. Basi dawa hizi zinatakiwa kuchanganya, kusameza kuchanganya. Nena ni magome ambao wanahitajika kuondoa kwenye mti ya miti mitano, kisha isagwe. Baada ya kusagwa yawekwe juani ili upate unga wake, ndipo utakuwa uchanga ukiwa kiasi hichi. Kunawekwa miski ya unga, miski nyeupe inawekwa humu na maziwa mabichi ambayo yanatoka kwenye ng'ombe mmoja. Kisha utachanganya dawa hii utaweka kwenye maziwa yako. Kisha utachukua rosi yako utaweka mfuniko kamoja. Kisha hii hapa utaweka haya maji mafuta mosha fedha, utaweka mfuniko moja. Basi hapo utakuwa umemaliza. Utatingishe. Kisha utasoma majina matano ya barahati. Barahati, barahati, kariri, kariri, tatlili, tatlili, turani, turani, majali, majali. Dawa hizi zisomewe asma'u barahati, majina ya barahati matano kwa idadi ya mia mia, yani yote yasomewe ni 500. Kisha maji haya utayatumia kwa koga. Utakapomaliza koga, alhamdulillah, utachukua sahani nyeupe, utachukua, utatafuta wino, utatafuta zafarani nyekundu, utaandika kwenye sahani nyeupe. Basi utakapomaliza kuandika kwenye sahani nyeupe, Utaandika jina lako mara 7 kwenye sahani nyeupe. Kisha utachukua maji yaliyobaki utavutisha kwenye sahani nyeupe ambayo isiyokuwa na doa. Utakapomaliza kuvutisha hapo, kisha utachukua haya mafuta utaweka pale, utasomea tena ile barakati, utasomea tena barakati yako mara 500. Kwa majina yote matano inakuja ni mara 500 kwa idadi ya 100 100. Sawa, utasomea barakati yako hiyo kwenye maji yako, utayachukua uyachange maji haya na mafuta haya. Basi baada ya hapo utaweka noti moja kubwa ya nchi yako, ikiwa utamaliza mfano noti ya 10,000 unaidumbukiza humu ndani, unaikunja unadumbukiza humu ndani. Ukimaliza basi hapo utaanza kujipaka asubuhi na jioni. Umeshamaliza kukoga tu, umekoga siku moja, alafu natumia hapa. Basi wallahi wabillahi watallahi, kitachofuata utakishika na mikono miwili. We mwenyewe utasema na we mwenyewe utakuja kunishukuru. Atakaifanya hii na kapita kwenye njia hii, basi hatafaulu tena kana njia ambayo hakuwa anategemea kwenye maisha yake. Ikiwa unaona dawa hizi zitakuvuruga, basi utanitafuta kwenye namba yangu 0748 743 293. Ukinitafuta kwenye namba hiyo utanipata. WhatsApp namba mkononi ni hiyo hiyo. Insha Allah, ukitaka kujua mengi zaidi, sogea, andika tu kwenye namba yangu WhatsApp, iza aiza niandikie, aiza nipigie, nitakuelekeza kila kitu ambacho nachokihitaji wewe. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah atakunemesha Mwenyezi Mungu. Hakuna daktari zaidi ya Allah, kila kitu ni Mungu. Utakuwa salama, utakuja kunishukuru.